Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nawasalimu kupitia jina la Yesu.
Amen.
Amina. Nina sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kukuona tena
Amina.
ukiwa na afya tele.
Amen. Amen.
Amen. Haleluya. Amina. Basi mshukuru Mungu kwa ajili ya askofu kunikaribisha, lakini na mgeni wangu ambaye alikuwepo jana, hatujasikia hata anaitwa nani, na naomba tu kwa ridhaa yako nimpe nafasi ya tusalimie akiwa ameongozana na mama mchungaji au mke wake.
Amen. Ndio. Amina. Amina. Amen.
Karibu mchungaji, utusalimie.
Amina, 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 amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninafurahi kukuona katika mkutano huu.
Amina, amina.
Mimi tulikuonana toka jana, japo kuwa sikusema jina langu wala sikujitambulisha, lakini nashukuru Mungu kwa kunipa kibali siku ya leo niweze kujitambulisha.
Ndio. Amina. Hakika. Amina.
Mimi hapa mwenyeji wangu ni mchungaji hapa Nathanaeli.
Ndio.
Tumefahamiana muda mrefu kwa njia za simu na ni mara ya kwanza kukutana katika mkutano huu.
Amina.
Na namshukuru Mungu kupitia yeye pia amenikutanisha na watumishi wa Mungu wengine hapa, tumeweza kufahamiana zaidi.
Amina. Amina. Amina.
Haleluya. Kwa ameniunganisha, ameniongezea tena zaidi kujuana na watu na pia na wewe kukufahamu pia.
Amina. Amina. Amina.
Basi mimi kwa ufupi naitwa mchungaji Joseph Emmanuel Kabakule kwenye mabano Mwarobaini, na hapa nilipo nimeongezana na mke wangu. Haleluya.
Amina.
Yupo hapa ambaye mlikuwa mnamsikia anaimba. Naomba wanyoshee mkono pia aweze kuwasalimia kwa mkono.
Ndio. Amina, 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 amina.
Amen. Basi niseme Mungu awabariki sana, niwatakieni mkutano mwema.
Amina.
Amen. Asante.
Amina.
Nilikuruhusu lakini na yeye atusalimie. Ndio maana nikwambia mkaribishe mwenyewe.
Ni kweli kabisa.
Acha aje awasalimie, msikie na jinsi alivyowasalimia. Karibu.
Kwa kweli.
Amen. Haleluya.
Amina.
Sauti zenyewe zinajitambulisha tu.
Amina.
Kuna wainjilisti, kuna walimu. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Huu ni mkutano wa Injili.
Ndio.
Semina. Amen.
Amina.
Unapokuona umekaa kwenye kiti unapata shida.
Nashangaa kabisa.
Amen. Unapata shida kwa sababu mtumishi wa Mungu akisimama hapa, nguvu ya Mungu inaposhuka akikuona unarukaruka.
Kabisa.
Haleluya. Amen. Tunaanza mazoezi ya namna hii. Haleluya. Majina naitwa Happiness John au Mrs. Joseph. Amen. Tuko tukimtumikia Mungu katika kanisa la Pentecost Holiness.
Amina.
Tunawapenda. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu.
Amina. Amina.
Mimi waga ni mkereketo wa waimbaji. Sasa ukinipa nafasi hapa nikikuta waimbaji wanaimba, waga najisikiaga. Ndio maana nimefika nikakwapua mic pale. Nishindwa kuvumilia. Nisamee lakini.
Uwe na amani.
Amina. Asante.
Amina, barikiwe. Makofi na vigelegele kwa ajili ya wageni. Ongeza tena kama huna wivu. Amina, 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 amina.
Haleluya. Kila mtu inabidi awe mkereketwa na kile alichopewa na Mungu.
Kabisa.
Ninafurahi tena kumuona mchungaji mgeni aliyetutembelea. Nimefurahi kumuona pamoja na mama ya na wenyeji wangu akiwepo Pastor Miinga.
Amen.
Pastor, tunamalizia malizia hivyo.
Ndo maana yake.
Tunamalizia malizia. Huu mji mzuri. Kama siku nyingine tualike tu, wala usipate shida.
Amina. Amina, amina.
Yaani hata mimi nikija hawapo watu wa nyumba hizi hawatakuja kwenye mkutano. Mimi wewe tufungie vyombo tutaongea nao popote walipo.
Amina.
Popote ulipo tutaongea na wewe.
Amina.
Kwa kweli najisikia vizuri, namshukuru Mungu. Leo ni Jumamosi. Siku ya kesho tutaenda kumaliza mkutano mahali hapa. Lakini kumaliza mkutano inawezekana ni mara yako ya kwanza kabisa kuanza kumwabudu Mungu. Unakaribishwa hapa ambapo kuna hema ya kuabudia.
Amina.
Karibu tuje umwabudu Mungu mahali hapa.
Amina.
Jana nimekuambia huyu ambaye unafikiri anakupenda, hakupendi, anakupotezea muda. Njoo kwa Yesu Kristo ambaye ndiye anakupenda. Naitwa Mchungaji Masai au Nathaniel Nelson Molel, ni Masai niliokoka. Ninampenda huyu Yesu sana zaidi yako.
Amina.
Kwa sababu upendo wako wewe kwa Yesu ni wewe binafsi, na mimi ninavyompenda Yesu ni siri yangu. Kwa hiyo inawezekana nampenda zaidi yako. Kama unampenda zaidi yangu, na wewe punga mkono namna hii.
Amen.
Ninaendelea kumtukuza Mungu nikiwa hapa Dar es Salaam. Kwambia jana natokea Dodoma, japo nyumbani ni Arusha. Ni kijana wa Arusha. Nimekunywa gongo, lakini bahati mbaya sijavuta bangi. Lakini tulikuwa tunalima na bangi. Kwa hiyo najua madhara ya bangi. Kwa hiyo niko Dodoma namtumikia Mungu, na Mungu amenipa kibali kuwepo Dar es Salaam hapa kwa ajili ya kuendelea kumtangaza Kristo. Na sina habari nyingine ambazo nitakupa zaidi ya kukupa habari za Yesu Kristo, huyo ambaye ni Bwana wa mabwana, huyo ambaye ni mfalme wa wafalme. Sina stori zingine. Sina stori za biashara, maana nikikwambia habari za biashara utaanza kusema hauna mtaji. Sina habari ya kazi, kwa sababu nikikwambia habari za kazi utanitafuta ili nikupe ajira. Nitakuletea habari za Yesu Kristo tu. Jana nilikuletea habari za upendo wa Mungu, lakini leo nitakuletea habari zingine. Hizi habari za leo inawezekana zikawa tofauti, lakini natamani zibadilishe maisha yako. Jana nilikuambia Yesu anakupenda. Nilikuambia Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ambaye ni Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili yako. Inawezekana hujajua hii neema ipo, lakini Mungu kumtoa Yesu Kristo ni bahati tu. Pamoja na kuwa Mungu amemtoa mwanawe wa pekee afe msalabani kwa ajili yako, lakini ninakuambia tu na nakushauri, ni bora ukimbilie hiyo neema, maana kuna wakati mlango unafungwa. Kuna wakati ule upendo wa Mungu utasahaulika. Kuna wakati utakufa bila kupata ule upendo wa Mungu. Ndio maana nilikuja jana nikakushauri kwamba Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo. Na nilikusomea maandiko kwamba ukitaka kwenda kwa Mungu haitawezekana kwenda kwa Mungu bila kumkubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amina, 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 amina.
Kwa hiyo tunapozungumza habari ya kwenda mbinguni, njia ni moja tu, njia ni kupita kwa Yesu Kristo.
Ndiyo.
Sikiliza nikuambie, wengine wanategemea manabii, wapo wana wa Israeli walimtegemea Musa, lakini Musa mwenyewe hakuwafikisha watu kwa Mungu. Kuna habari za kina Nuhu, kuna habari za kina Ibrahimu, kuna manabii wakubwa kina Ezekieli, kina Isaya, kina Yeremia, lakini walikuwa na habari nzuri sana za ufalme wa Mungu na walitabiri nyakati za mwisho, lakini hakuna mwenye uwezo wa kumpeleka Mungu kwa mtu kwa Yesu, wa kumpeleka mtu kwa Mungu.
Ndiyo.
Ndiyo.
Haleluya.
Amina, amina, amina.
Tukakuja kipindi cha Agano Jipya, tukakutana na mitume kina Mathayo, kina Marko, kina Yohana, kina Luka, waandishi wazuri wa habari za Yesu Kristo, lakini hakuna mwenye uwezo wa kumpeleka mtu kwa Mungu. Utazungumza habari ya nabii gani? Sasa hivi kila mmoja anamwongelea nabii wake.
Ndiyo.
Kila mmoja ana nabii wake. Sikiliza, kaburi ambalo lipo wazi leo na kesho na kesho kutwa ni kaburi la Yesu tu.
Amina, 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 amina.
Katafute kaburi la nabii wako kama utalikuta. Katafute kaburi la nabii wako kama utalikuta. Utalikuta kaburi la nabii wako lipo. Tena makaburi mengine yamejengewa.
Makaburi mengine ya wachungaji yapo yamejengewa, lakini kaburi la mfalme wa wafalme liko wazi.
Ndio. Amina, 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 amina.
Yesu hayupo kaburini. Yesu hayupo kaburini. Yesu alifufuka, ameketi mahali palipoinuka.
Hakika. Ndio.
Enda kule, alikuja duniani akafanya kazi moja tu ya ukombozi, akagongewa msalabani akafa.
Ndio. Ndio.
Anasema pale kaburini akazikwa, lakini hayakuwa makaburi kama ya kwetu, liliwekwa jiwe pale mlangoni, akajulikana Yesu amekufa. Lakini baada ya siku tatu yule mwanaume alifufuka, alitoka na alienda mbinguni. Kule ndiko alikwenda kutuandalia makao.
Amina, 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 amina.
Ninapozungumza habari za Yesu, anaingia ndani ya mwanadamu. Ndio maana walokole tunaringa, hatulogeki, hatulogeki.
Ndio. Hakika. Ndio. Hakika.
Hata utambike ulete majini ya babu zako na mababu zako hapa, zina bounce, yani zinapigwa zinarudi.
Hakuna kitu. Ndio.
Nataka nikufundishe siri, huu ni ujanja kimjini mjini. Ukiwa na Yesu kisha hawatakuweza, hawatakuangia, hawatakuloga, hautalogeka.
Amina, amina. Hakika. Ndio. Amina, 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 amina.
Wewe mtegemee nabii wako.
Utaelewa hapo hapo.
Muda mwingine umelivaa limkufu lenye msalaba lenye vishanga vingi, alafu lina msalaba mwishoni,
Linataka na kukunyonga.
alafu unafikiri hilo limsalaba litakusaidia.
Hakuna kitu.
Unakuta mwingine anaenda kanisani analikuta lisanamu la mama mmoja paka mlangoni pale, anasema huyu ndio mama wa Yesu. Nani kakudanganya?
Subutu kabisa.
Unapoteza muda. Mungu wetu anaabudiwa katika roho. Huyo mama unayemwona ni sanamu tu.
Amina.
Haleluya.
Amina, amina, amina.
Huyo Yesu unayemwona sasa hivi yuko kwenye limsalaba. Hilo limsalaba ni mbao, tunaweza ukachana chana alafu ukapikia ugali ukala ugali.
Ukashiba vizuri.
Yesu anakaa ndani.
Amen.
Yesu anakaa ndani.
Hakika.
Yesu anakaa ndani.
Amina, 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 amina.
Yesu anakaa ndani. Na Yesu akikaa ndani utakuwa salama. Yesu akikaa ndani utakuwa salama.
Ndio.
Mpe Yesu nafasi yako tu.
Hakika.
Mpe Yesu maisha yako tu.
Ndio. Amina, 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 amina.
Wakati mwingine unateseka kwa sababu moyo wako ni mweupe mtupu.
Hauna kitu
Hata mtoto akiwa mchawi anakuloga tu.
kabisa.
Akitumwa na bibi yake aje akuloga, anakuloga tu.
Kabisa.
Yaani wewe ni mweupe pee zaidi ya weupe.
Ndio.
Lakini hebu mweke ni Yesu ndani yako. Watatangaza mtaani wewe ni mchawi.
Ndio.
Watatangaza kwenye ukoo wako wewe ni mchawi.
Amina.
Watatangaza na majirani wewe ni mchawi.
Amina, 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 amina.
Uchawi wako kwa sababu una Yesu.
Ndio.
Jioni ya leo ikiwezekana, nataka uje kwenye viwanja hivi nikufundishe namna ya kuwa mchawi, ili wakikuloga wewe unakuwa kiboko yao.
Amen.
Haleluya.
Amina, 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 amina.
Nilikufundisha jana habari ya kupendwa. Nilikufundisha upendo wa Yesu kwako.
Kabisa.
Nikamalizia hapa kwa kukuambia kwamba Yesu ndiye njia, kweli na uzima.
Ndio.
Hakuna nabii ambaye atakupeleka kwa Mungu.
Ndio.
Hakuna nabii, hakuna cha Musa, hakuna cha Ibrahimu. Sasa kama hao wenyewe walioandikwa kwenye Biblia wapo, ni nabii gani unayemtegemea atakufikisha kwa Mungu?
Ndio. Hayupo.
Huyu nabii anaitwa Yesu akiingia ndani yako utakuwa salama.
Amina.
Hebu muonje tu huyu Yesu Kristo.
Amen.
Mimi nilikushauri jana kwamba mjaribu tu, muonje tu huyu Yesu aingie ndani yako. Jioni ya leo, pamoja na kwamba jana nimekuambia Yesu ana upendo kwako, Pamoja jana nikakwambia Mungu anaupenda ulimwengu.
Ndio. Ndio.
Kuna kitu ambacho Wakristo wengi hawapendi kusikia.
Ndio.
Achana hata na rafiki zangu wa imani nyingine ya Kiislamu.
Ndio.
Lakini kuna kitu ambacho Wakristo wengine hawapendi kusikia.
Ndio.
Hawataki tukuambie kwamba kuna jehanamu. Hawataki tuambie habari ya kwamba kuna moto. Sikiliza nikwambie, nikikwambia habari za Mungu, za upendo wa Mungu, Mungu alikupenda ili usiende jehanamu. Kwa hiyo nitakuletea jioni habari ambazo ni za jehanamu ili nikuepuke huo moto, maana nyakati za mwisho zipo. Usalama wako ni kukimbilia kwa Yesu.
Amina, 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 amina.
Fungua pamoja na mimi kitabu cha Amosi sura ya 8. Kitabu cha Amosi, nitakusomea vitabu viwili, Amosi na kitabu cha Ufunuo.
Amen.
Amosi sura ile ya 8 kwanza ule mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, nami nitazigeuza sikukuu zenu kuwa maombolezo na nyimbo zenu zote kuwa vilio. Na mimi nitatia nguo za magunia katika viuno vyote na upaa katika kila kichwa, nami nitayafanya haya kuwa kama maombolezo kwa ajili ya mwana wa pekee, na mwisho wake kama siku ya uchungu. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga kutoka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazi hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huku na huko kulitafuta neno la Bwana wasilione. Siku hiyo wanawake wazuri na wavulana watazimia kwa kiu, na hao waapao kwa dhambi ya Samaria na kusema, kama ishivyo Mungu wako, e Dani, na kama ishivyo njia ya Beersheba, hao nao wataanguka wasiinuke tena. Bwana Yesu, niko hapa tena, niko kutangaza habari zako na za ufalme wako. Yesu, mimi ni chombo tu. Unajua mioyo ya watu wako kwa sababu ya ule upendo uliotupenda. Lakini ule upendo una sababu ya kutupenda, ni kutuepusha na hasira zako. Tufundishe, fundishe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Masikio yao yazibuke, roho inayowafunga masikio, roho ya udini, kwa jina la Yesu Kristo. Na achilia moto wa damu yako upenye kwenye masikio, wapate kuelewa na kujua siri za ufalme, kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na kama wewe ni mgonjwa nitakuombea tusipate shida. Lakini acha nikwambie ukweli. Kwa sababu kuponywa unaponywa na Mungu, anakuponya mwili. Na huo mwili pia una mwisho wake.
Ndio.
Lakini roho ina sehemu inakoenda.
Kabisa.
Ila uzuri Mungu anakuponya kimwili na anakuponya kwa kiroho. Kwa hiyo popote unaposikia, kama jana nilivyokuambia, njoo tu, kaa karibu na viwanja hivi, nikwambia habari za ufalme, alafu nitakuombea. Mponyaji ni Yesu Kristo. Huyu ambaye nakwambia habari zake, ukimruhusu anakufungua kabisa na hautalogeka wala magonjwa ya Kimisri hayataingia tena kwenye mwili wako. Haleluya. Ninavyokuambia habari za upendo wa Mungu ni kwamba Mungu anajua hasira yake, kwamba akija ikifika mwisho wa dunia ukaenda motoni bila yeye kuonyesha upendo wako, itaonekana kwamba yeye sio mwenye haki. Lakini kwa sababu Mungu ni mwenye haki, akatoa suluhisho kwanza, akatoa uchaguzi kwanza, akamtoa mwanawe wa pekee ili afe msalabani ili wewe upate kuwa salama. Lakini Mungu ameandaa jehanamu, ameandaa moto uwakao milele, ambao nimesema siku hizo kuambia watu utakufa. Hawapendi kuambia utakufa, Wanapenda kuambiwa maneno matamu matamu, wanapenda kuambiwa maneno mazuri mazuri. Hawataki kuambiwa kwamba ni nyakati za mwisho, hawataki kuambiwa kwamba moto upo. Tunapoambia habari ya kuacha dhambi, ninakuambia habari ya kuacha dhambi ili usiende jehanamu. Ninakuambia habari za kuacha dhambi ili usiende motoni. Ndio maana nataka nikupatanishe na Yesu.
Amina.
Ndio maana nakuambia habari za Yesu ili uachane na huko unakoelekea, ili uachane na madawa ya kulevya, ili uachane na pombe, ili uachane na uasherati, ili uachane na uzinzi, maana hayo yote yatakupeleka jehanamu.
Ndio. Amen. Amina. Ndio.
Na utamwambiaje nini Mungu? Utarukaje huo moto? Utakwepaje huo moto? Kwa sababu Mungu alimtoa mwanawe wa pekee kwa ajili yako ili akuepushe na huo moto. Zinakuja hizo siku, zinakuja hizo nyakati ambayo hautamwona tena mhubiri kama mimi nahubiri. Zinakuja hizo nyakati ambayo hata ukilitafuta kanisa utaliona. Unaweza ukasema labda hizo nyakati bado, hizo nyakati zimesha kuwepo. Unaweza ukaona kanisa lipo, lakini mambo yanayohubiriwa makanisani humu hayakemei dhambi, hayabadilishi maisha ya watu, yanakubaliana na mambo ambayo watu wanatenda. Ndio maana makanisani humo makahaba wanasali humo humo. Ndio maana makanisani humo wazinzi wapo humo humo.
Ndio.
Unaliona kanisa lipo, lakini kanisa halina safari ya kwenda mbinguni.
Kabisa.
Hizo ndio hizo nyakati ambazo Biblia inazungumzia. Sio wakati wa kukosa injili kabisa. Ni wakati ambao utaona injili ipo, lakini injili haina nguvu. Utaona injili ipo, lakini Yesu hayupo kwenye injili. Watu wanahubiri habari ya matumbo yao. Unaokoka, unaenda kanisani, uambiwe habari ya dhambi zako. Watu wanahubiri wanataka sadaka zako tu, hawakuambii acha uzinzi.
Hapo. Ndio.
Wewe mwanamke una waume wawili, hawakuambii ukweli. Kanisa lipo, lakini ni nyakati za mwisho. Ndio hizi ambayo wanaibuka manabii wa uongo, wanawadanganya. Iko siku anakwambia tunakuuzia Yesu 100,000, na kwa sababu hutaki kumtafuta Mungu unatoa pesa yako, unataka kwenda kumnunua Yesu.
Hapo sasa. Amina.
Mtoto wa Mungu Yesu hauzwi.
Hakika.
Mungu alishamtoa bure.
Amina, amina, amina.
Nilikusomea jana kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, Mungu alikupenda wewe, akanipenda na mimi. Wala Mungu hajapenda dini yako, wala Mungu hajapenda dini yako, wala Mungu hajapenda. Mungu hajapenda hiyo dini unayoabudu. Dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu.
Ndio.
Hiyo ni ratiba za mwanadamu.
Hakika.
Ni mwanadamu ana design dini. Anataka dini yake iweje? Anataka dini yake ina mpangilio gani kama itawasababisha wamuone Mungu. Lakini upo wokovu, upo wokovu ambao ni neema ya Yesu Kristo, ni neema ya Mungu mwenyewe ya kumtafuta mwanadamu. Ndio injili inayokuleta kwako, ndio injili ninayokuhubiria.
Amina.
Ni mpango wa Mungu mwenyewe, ni mpango wa Yesu mwenyewe kukutafuta wewe popote ulipo.
Amina.
Haijalishi unaswali mara 5 kwa siku. Kuna jamaa mmoja rafiki yangu alikuwa anaswali mara 5, lakini ikifika muda mwingine anamwacha mke wake anaenda kwa nyumba ndogo.
Ajabu.
Anasema dini yangu inaruhusu ukahaba tu, uzinzi tu.
Kabisa. Kabisa.
Ukiona mwenzio anakuacha, anachepuka, hapo upendo hamna.
Haupo.
Hakuna upendo.
Kudanganya.
Alafu imefika sehemu ambayo wamama nao wanalizia, wanakubali tu. Sikiliza nikwambie, kama mwanaume anaruhusiwa kuoa wake watano 10, basi sasa niruhusu na wao wanawake walioolewa wawe na wanaume watano 10, uone ngumi zitakavyopigwa.
Hapo sasa.
Kwa nini mama yetu ndio unaonewa? Pale bustanini Mungu alimuumba Adamu na Eva wote wawili tu.
Wawili Wawili tu.
Wawili tu. Yaani hata wale Wakristo wenye wake wawili au wale wanawake wenye waume wawili, hao ni malaya. Hao ni makahaba.
Kama makahaba.
Una jina la Kikristo lakini wewe ni malaya tu kama wale malaya wawili au wa Maninze. Unayezungumza mbele yako nayehubiri ni Masai. Una mke mmoja tu, sina wake wawili. Wamasai wanaoa mpaka wake 10, wanaoa wake 6. Ni tamaa tu, ni tamaa tu, ni pepo tu la uzinzi.
Ndio. Kabisa.
Unataka cheupe dawa, ukitembea naye unatafuta cheusi, ukirizika na cheusi unatafuta kafupi, hujarizika unatafuta karefu, hujarizika unatafuta kembamba, hujatosi unatafuta kanene.
Hapo sasa.
Ukishachoka umri umeenda, jehanamu inakusubiri.
Choke Kabisa.
Sikiliza, hapa duniani kila mmoja na wa kwake.
Amina.
Achana na ile pepo la tamaa. Nikitaka kuona wewe mjanja, basi mruhusu mke wako awe na waume wengine, tangatanga na watu wengine. Ninayezungumza ni kidume kama wewe. Kama ni mbegu ninazo nyingi tu, kama nguvu ninazo nyingi tu, acha kuwaonea wamama. Utaenda jehanamu, unaenda motoni. Usimtengenezee Mungu sababu. Watu wanatengeneza visheria sheria sheria ambayo Mungu hayupo Haleluya.
kabisa. Amen.
Alimuumba Adamu na Eva tu, wawili tu, Achana na uhuni.
Wawili tu, hakuna watatu amesikia.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sulemani alikuwa na wanawake 1000, wake halali alioa na kulipia mahari 700, alafu ana masuria 300, alafu kaandika kwenye Biblia. Kasome Biblia vizuri. Wao ndio walimkengeusha Sulemani akamwacha Mungu.
Ndio.
Pamoja na hiyo story, Sulemani hakumaliza vizuri.
Ndio.
Unafikiri Sulemani alilala na hao wanawake kila siku? Alikuwa anawabadilisha kutoka kwa huyu ndio safari anaachana na huyu, akimalizana na huyu anaachana naye mpaka amalize 700. Sio wote hao. Alikuwa na mali, na mali ndio zinawachanganya watu. Pesa Pesa zinampa mwanaume jeuri ya kuonga.
Kabisa. Ndio.
Sulemani aliyeandikwa kwenye Biblia alitenda dhambi hiyo. Haya, hata mimi nioe. Mbona Sulemani naye alioa? Kasome vizuri habari ya Sulemani.
Aliishiaje?
Mungu alikataza kwa wanawake wengi, akaambia ukioa wanawake wengi watakutengeusha, watakubadilisha.
Ndio.
Na kweli Sulemani alipooa wanawake wengi, akaoa mpaka wanawake wachawi, wale wachawi wakamloga Sulemani. Sulemani akaacha kumwabudu Mungu, Sulemani akaharibika. Ndivyo na wewe ulivyo, wewe mwanaume unataka mwanamke mwingine, umeoa mwanamke mzuri, anakupenda, unaanza kumwona mshamba, unaanza kumfuata mjini anayeoga, kumbe huyo anayeoga mjini anategemea uchawi, anakufunga ufahamu, anakufunga akili, unakuwa lizozeta.
Hapo sasa.
Na wewe mwanamke ambaye mume wako anatangatanga, eti acha tangatanga hapa. Sikiliza nikwambie, funge spidi gavana, nikufundisha uchawi mmoja tu, mloge mpaka alogeke.
Amina.
Haleluya. Mloge uchawi wake ni mmoja tu. Mlete kwa Yesu Kristo. Pelekee Yesu mzigo, pelekee Yesu mzigo, mwambie Yesu, hata huyu mwanaume naye ni mzigo, namfunga gavana, alinipenda mimi, anaanza kuwapenda wengine. Funge gavana, hata akienda kule jogoo hali mahindi.
Amina.
Lakini kwa sababu hauna Yesu, unarandaranda kwenda kwa wachawi, unaloga mpaka analogeka, mpaka yeye mwenyewe afanye tena kazi.
Hapo sasa.
Njoo kwa Yesu akusaidie huo mzigo. Njoo kwa Yesu.
Je.
Wale wanawake wanawaloga wengine mpaka wanaume wakiwafuata, wakifika kwa wake zao wanaona wake zao kama matumbili. Lakini ukimpa Yesu maisha yako, hata mume wako akija nyumbani anakukuta wewe ni mrembo kama alivyokutongoza mara ya kwanza.
Amina, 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 amina.
Sijataka nikuletee hizo habari, sijawaza nikuletee hizo habari, nimewaza nikuletee habari njema, lakini ni za nyakati za mwisho. Ni nyakati ambako utalitafuta neno hautalipata neno la kweli. Sasa hivi injili iliyopo ni ya kudanganyana, ni injili ya kupenda pesa, ni injili ya kuambiwa njoo utapata kazi, ni injili ya kuambiwa njoo utapata mume, uambiwe habari ya maisha yako. Sikiliza nikwambie, hizi ni nyakati za mwisho.
Kabisa.
Utatafuta neno la kweli hautalipata, lakini nakwambia jehanamu ipo.
Kabisa.
Hata yule anayekuhubiria hivyo naye jehanamu inamsubiri. Haleluya!
Amina, amina, amina.
Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 22 kuanzia mstari ule wa 10, kuanzia ule mstari wa 10, Ufunuo 22, akaniambia usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama, naja upesi, na ujira wangu pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri ya kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabudu sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Haleluya,
Amina.
haleluya.
Amen.
Kuna wakati tutakuhubiria, kuna wakati utakosa Injili,
Ndio.
kuna wakati utakosa Injili. Kuna nyakati itafika utaumwa uko hospitalini, uko hoi. Sasa hivi unajiona wewe ni mjanja kwa sababu una nguvu, unajiona ni mjanja kwa sababu una pesa. Na kuambia wako waliolala Muhimbili sasa hivi ni matajiri, lakini wanahemea mipira. Ujanja umeisha.
Ndio.
Hata ukimwambia leo bwana, twende tukapate zile bia za jana, hakuelewi.
Ndio.
Ujanja umeisha.
Kwisha.
Inawezekana wewe ni binti bado ni mrembo, kila ukipita kona unasikia psss, kwa sababu bado una afya.
Ndio.
Itakuja wakati utakonda, hata wakikutembelea hata kuona kwenye kitanda, maana utakuwa sawa na shuka.
Ndio.
Sikiliza nikupe ushuhuda upo wa pale Arusha.
Ndio.
Alikuwepo dada mmoja mrembo, ana damu ya huko Babati Babati. Najua kule Babati Babati kuna wanawake wameumbwa, utafikiri Mungu ndiye aliwaumba huko huko.
Yeah.
Akawepo pale Arusha. Huyu dada kwa sababu ni mrembo, kila mwanaume anayemwona mwenye akili timamu anamwambia yeye ni mrembo.
Ndio.
Kila mwanaume ambaye ana akili timamu lazima amwambie yule dada ni mrembo. Dada akapata kichwa, akapata ujeuri. Kwa hiyo hata kila sehemu akipita anajijua yeye ni mrembo. Akakutana na mtumishi mmoja wa Mungu, akamwambia habari za Mungu, akamwambia habari za Yesu Kristo.
Ndio. Ndio.
Yule dada akamwambia, Yesu wa kazi gani? Na huu urembo nilionao unaona nimepungukiwa nini? Nimepungukiwa nini mpaka unanihangaika kuniletea habari za Yesu wako? Muda ukapita.
Ndio.
Siku moja yule mchungaji, imepita kama miaka 3, akawepo pale hospitalini Mount Meru, anapita kuwaombea wagonjwa. Mama mmoja akamwambia mtumishi wa Mungu, naomba uje umuombee mwanangu, muombee mwanangu.
Hajui yule mtumishi wa Mungu. Akaenda akamwambia mwanao yuko wapi? Yule mtumishi wa Mungu alipofika karibu na kitanda, haoni kama pale kuna mgonjwa, ikabidi amuulize yule mama, mgonjwa yuko wapi?
Yuko wapi?
Maana haonekani. Yule cheupe dawa alikutanaga na kitu inaitwa ngoma, alikutana na ukimwi.
Ngoma nzito ndio hapo.
Alikuwa na umbo namba 8, lakini aliisha mpaka alipolala kwenye kitanda cha hospitalini haonekani. Umbo wote umeisha. Vile vinyamanyama namba ambavyo alikuwa anaviringia vimeisha, ambavyo akipita vinagonga kata kata, zile nyama ziliisha, zilipukutisha.
Kisha kisha
Sikiliza nawe ni kwamba inawezekana unaringia hivyo vinyama, bora hata ungekuwa kibamba kibamba kama mimi, maana nikitembea inaonekana nimetembea, lakini wewe
nakwambia alafu kwa
unaringia unafikiri havitaisha. Sikiliza, vinaweza vikaisha hapa hapa kabla hujaenda kaburini.
kabisa
Hizo ni nyama tu, kwani ni nini?
kufumba na kufumbua.
Sio mbaya kuwa na nyama.
Ndio,
Mungu ametumba tofauti tofauti, lakini sikiliza, yuko aliyekuumba, yuko aliyekupendelea hivyo hivyo.
ndio.
Laiti ungejua. Mama akamwambia, mwanangu yuko hapa. Yuko hapa. Ni mdogo sana. Kiliko amejifunika na shuka, tunaonekana tu kichwa kwenye shuka. Akamwambia mfunue. Akamfunua mtoto wake, akamwambia muombe mchungaji.
Ndio,
Mchungaji akamwangalia.
akamkumbuka.
Mchungaji hajamkumbuka, ameisha.
I see.
Hamkumbuki. Yule dada alivyomwona yule mtumishi alimkumbuka. Na wembamba wote machozi akaanza kutoka. Sasa huku kuna mashimo, kwa hiyo machozi akaanza kujaa kwenye mashimo.
Hapo sasa.
Mchanja tunarembua, bado hayo manyama ya usoni hajaisha. Yaani ungejua ulivyo mbaya, ngoja hivyo vinyama viishe.
Amina.
Akasema mbona analia? Mtumishi wa Mungu akasema Roho Mtakatifu amemshukia huyu, anasimama sasa hivi anatembea. Akijua Roho Mtakatifu akatoa sauti. Njoo. Ambia samahani mtumishi. Ambia kwa nini mwanangu? Akasema mimi nilikataga Injili.
Ndio.
Nakumbuka uliniambiaga kuokoka. Nilikataa kuokoka.
Ndio.
Wapi? Ni mimi ndio yule mdada nilikuwa mrembo kwenye ule mtaa wetu pale, ukawa unanishuhudia habari ya kuokoka, nikakataa.
Hapo sasa.
Sikiliza nikwambie, inawezekana unapata habari za wokovu ukiwa na afya njema, ukiwa ni mzima. Zitakuja nyakati, zitakuja kipindi ambayo utasikia habari njema za wokovu. Itakuja kipindi hata utaweza kuongea tena. Itakuja kipindi utapumulia mpira. Tunatamani sasa hivi ukiwa na kinywa chako, ukiwa na sauti yako, ukiri Yesu ni Bwana, maana
Ndio.
nyakati zinakuja.
Ndio.
Acha kudanganyika danganyika, acha kudanganywa na shehe wako.
Amina.
Ulisema jana naye anakufa. Acha kudanganywa na mchungaji wako.
Ndio. Hakika.
Ulisema jana naye anakufa. Acha kudanganywa na paroko wako, naye siku moja atakufa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwenye kitabu cha Ufunuo tumekutana na hizi habari, wengine wanaabudu sanamu, wako wa Kristo ni kama wamelogwa, wanaabudu sanamu.
Ndio.
Biblia hii inayosema imekataza habari ya kuabudu sanamu, lakini wewe ni Mkristo, lakini unaabudu sanamu.
Kabisa.
Wewe ni Mkristo, unapigia sanamu magoti, unasema ni mama yake Yesu, mara unasema ni Mtakatifu Yusufu. Sikiliza nikwambie, kwa Yesu maisha yako, Yesu anakaa ndani yako. Utafika sehemu hautapata hizi habari, utafika sehemu mbele ukaja kwa Yesu ukiwa mzima.
Kimbia njoo.
Yule mchungaji alimwombea yule dada, lakini kwa taarifa yako hakunyanyuka tena.
Kwisha.
Kwa taarifa yako ilikuwa mwisho wake, na kwamba ipo siku nayo itafika mwisho wako, ipo siku itafika mwisho wako.
Ndio. Kabisa.
Siku ukiwa kwenye jeneza, tunaimba nyimbo zote pale nje, wanamuziki wanaimba nyimbo zote pale nje, hautanyanyuka tena, hautaamka tena, hata kupunga tu Tena.
Kabisa. Ndio. Kabisa.
Kuna mdudu anaitwa sulenje huko Dar es Salaam, sijui kama unafahamu sulenje, lakini hata nikupe story tutajua ni mdudu gani, hata aina yoyote.
Ndio.
Sulenje ni mdudu ambaye anaingia kwenye hindi ikiwa bado teketeke. Pale ambako inaanza kutoa ndevu, hindi linaanza kutoa ndevu, kuna lidudu linaitwa sulenje. Inawezekana hata akawa labda ya miogo kama yupo, tujifunze hivyo, au embe, anaweza akaingia mdudu, lakini nakupa stori za sulenje wa kwenye mahindi. Sulenje akaingia kwenye hindi, mwenzake naye akawepo kwenye hindi la pili, wanapiga stori za mbali. Vipi rafiki yangu, unafaidi huko? Anasema nafaidi. Hindi linaendelea kukomaa, masulenje kila mmoja yuko kwenye, anamwambia pekecha shimo tu, anasema mimi naingia ndani kabisa za punje saa hizi, huku na faidi.
Hapo sasa.
Siku moja akaja mwenye shamba na panga, mara akafika hindi la kwanza, hindi la pili, akamwambia sasa, mbona nasikia upo tena? Akasema naona nahamishwa hapa nilipo, lakini nimempata rafiki kwenye mahindi lingine. Masulenje akaendelea kupiga stori, akasema huwa majamaa wanavyotupeleka wanatufyeka wanapeleka. Akasema mimi nimewahi kusikia stori kwamba ukisikia nyumba yako imekatwa, ujue wanaenda kuweka kwenye maji alafu wanachochea, inawezekana ndio ikawa kifo. Kwa hiyo mimi natoka na sepa na naona hapa tumefikia mazingira ambayo tunaweza tukapigwa saizi. Mimi natoka, rafiki yangu toka kwenye mahindi, akasema aka mimi niko ndani ya punje, sitoki.
Ndio.
Sitoki kwenye punje mimi nakwambia. Rafiki yangu ndio anamenya, ndio amebandika sufuria jikoni.
Tukimbie.
Yeye mmoja akachomoka, yuko nje kabisa ya gunzi, ndio anatembea.
Amina, amina, amina.
Akasema wewe siachi uchosi huu. Maji ya moto, wewe umewahi kuona maji? Ambia mimi nimesikiaga hizo habari, ni za kweli hizo. Akasema acha liwalo na liwe.
Sitoki.
Taka yanikute ya Coca na Pepsi na msumari. Sulenje akamwambia hivi,
Amina, amina, amina.
toka humo ndani. Akasema hakuna. Mwenye mahindi akamenya hindi la kwanza, kumbe Sulenje wa kwanza akadondoka chini. Sulenje ambia taka unaweka kwenye sufuria, akasema hamna.
Hapa sitoki.
Ndugu yangu, moto unawaka, haichomagi, haichomagi, haichomagi. Maji yakaanza, uko wapi? Niko huko, niko mbali. Nasikia kama kuna joto joto. Akasema ndio maji yanapata moto. Ngoja nizame katikati ya mji. Hapo sulenje lingine liko ndio natafuta shamba lingine. Sikiliza nikwambie, baada ya dakika 15 Sulenje akaiva. Sikiliza nikwambie, kwa nimekupa habari za Sulenje.
Ndio.
Wewe kila siku napewa habari za Yesu Kristo. Unasema acha niendelee kukaa, acha niendelee kuvuta bangi moja mbili tatu, acha habari za wokovu, iko siku nitakuja kwako. Rafiki yangu, jana ninakaribia. Acha bwana, jamani, tutaenda kuza, watakufa wa, mimi sitakufa. Hii ni neema, tusikiliza. Kuna siku itafika utafunga kinywa chapu kama Sulenje.
Amina, amina, amina.
Hautapata nafasi ya kutubu, hautapata nafasi ya kutoka tena.
Ndio.
Ukishakufa tunakuweka kwenye jeneza, utaamkia wapi? Utatokea wapi kwenye jeneza? Utatokea wapi kwenye jeneza?
Hakuna.
Haleluya!
Amina.
Ukiwa sasa hivi na akili zako timamu. Sulenje alimwambia mwenzake toka kwenye guza, akasema mimi nitazama ndani. Endelea kufaidi hayo maisha, endelea kukaa kwenye hayo maisha, lakini nakwambia hivi, kuna jehanamu.
Ndio.
Nyakati za mwisho ndio hizi. Nyakati za mwisho, sikiliza nikwambie, nilikudogesha jana, nikwambia, angalia dunia inavyoelekea. Wanaume kwa wanaume wanauana.
Hapo sasa.
Yaani Mungu kaumba watu wawili wanaofanana, alafu wanatamaniana, wanalaliana, uchafu uliopitiliza.
Ajabu. Kabisa.
Wanawake kwa wanawake wanauana, na mapadri na wachungaji wanabariki ndoa.
Ajabu.
Hizo ndio nyakati za mwisho ambayo hautasikia tena injili ya kweli. Huyo anayefungisha ndoa ya mwanaume na mwanaume atakwambiaje utaenda jehanamu? Atakwambiaje? Ataanzia wapi?
Wako wengine ni mapadri, wako wengine ni wachungaji, na wao wameolewa, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake.
Hapo sasa.
Watakwambiaje ukweli? Hawataweza kukuhubiria ukweli.
Ndio.
Usifikiri nyakati za mwisho ni nyingine, ni hizi hizi tulipo. Tunasema mwisho wa dunia umefika. Tafakari na kifo yako.
Amina.
Unafikiri ukifa utatubu tena?
Hakuna.
Utatubu tena?
Hakuna.
Labda inawezekana ukatubu, lakini nakwambia niliowaona hawajapata nafasi ya kutubu. Wamekufa, tumewazika. Babu yako yuko wapi?
Alio.
Tumemzika. Bibi yako yuko wapi? Tumemzika. Na inawezekana unajua amezikwa bila kuokoka.
Ndio.
Uendelea bonga konyagi kutafuna maini, endelea, lakini moto upo. Ni habari ambazo hupendi kusikia. Ulawiti umesambaa, watu wanalawitiana, wamekuwa mwanadamu kaharibika kuliko hata mnyama.
Ndio. Kabisa.
Haleluya, haleluya!
Amina.
Dunia imeharibika.
Amina.
Hata siku hizi wanyama wanaanza kuiga tabia za wanadamu. Ukifuatilia fuatilia simu unaweza ukakuta mtu kampiga picha mbwa anamdandia ng'ombe. Dhambi, dunia imeoza, dunia imeharibika Zile roho chafu za wanadamu zinasambaa mpaka kwa wanyama, lakini sio mpango wa Mungu, sio mpango wa Mungu.
Kabisa. Ndio.
Kama ni ndoa, ni mpango wa Mungu, mwanaume na mwanamke waishi pamoja, wazae watoto. Sasa mwanaume akiwa mwanaume mwenzake, hao watoto watatokea wapi?
Hapo sasa.
Watoto watatokea wapi? Mwanamke na mwanamke wanaoana, watoto watatokea wapi? Hiyo ni laana, na wako makanisani, wapo. Ni nyakati za mwisho.
Ndio.
Jehanamu ipo. Epuka umoto, mtoto wa Mungu, epuka jehanamu, mkubali huyu Yesu.
Mm. Ndio.
Hakuna nabii atakayeweza kuokoa, hakuna cha Musa wala cha Muhammad, hakuna cha nani, hakuna cha Mathayo wala Yohana.
Ndio. Amina.
Tumepewa Yesu Kristo, tumepewa lake ambalo hilo jina kila goti litapigwa,
Amen. Amina, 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 amina. Ndio.
jina lenye nguvu, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, jina lenye kuponya, jina lenye kufungua, ambaye hata mapepo yakisikia jina la Yesu yanapiga kelele, yanakimbia.
Eh, ndio. Kabisa. Kabisa. Amina, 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 amina.
Naitwa Nathanaeli. Akitokea mtu mwenye pepo, kemea kwa jina la Nathanaeli kama litatoka.
Alitoke.
Hata wewe unaitwa Yohana.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Chukua jina la Musa aliongoza wana wa Israeli, kemea pepo na hilo jina alitoki. Lipo jina moja tu, lipo jina moja tu, lipo jina moja tu, lipo jina la Yesu, lipo jina la Yesu. Ninazungumzia habari za Yesu.
Ndio.
Penda huyu mwanaume, ninalipenda hili jina ambalo nikilitaja hili jina, hata kama mtu ana mapepo yanakimbia, maana ni jina lenye nguvu.
Amina.
Jina la Yesu ni jina lenye kuponya, jina la Yesu ni jina lenye kuisha.
Amina. Amina. Ndio.
Jina la Yesu, penda jina la Yesu.
Amina, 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 amina.
Haleluya!
Amen.
Halogwi mtu hapa
Kabisa.
na halogeki mtu hapa.
Hakuna kitu cha namna hiyo.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Amina.
Halogeki mtu,
Kabisa.
nina Yesu. Na napenda tu nikushauri, kwa nini usimpende huyu Yesu? Kwa nini usimtake huyu Yesu? Mbona akai kwenye begi useme ni begi zito, nitambebaje?
Zito.
Sikiliza, hatuna mikoba ya kumbebea Yesu. Watu mbona wanaongelea tu habari za Yesu? Huyu Yesu yukoje? Wanambebaje mbele? Sikiliza, na kupatanisha hapo, unaongea tuna Yesu anaingia ndani yako.
Ndio.
Rahisi tu, simple.
Ndio.
Mungu anakuja anakaa ndani yako, unakuwa salama na unakuwa na tiketi ya kwenda kwenye ufalme wa Mungu.
Hapo. Amina. Amina, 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 amina.
Haleluya, haleluya!
Amina.
Ni rahisi tu.
Amina.
Ndio maana unaona tunatembea tunaringa, wala hatuna mamikoba sisi.
Tunajidai.
Sina kitu cha Ngoja jioni nikachome ubani, haya mapepo haya anataka ubani.
Hakuna kitu.
Siku moja nikawa namwombea jamaa mmoja, alianza kupata uchizi, alikuwa na hela anauza mafuta, sasa akaenda kwa waganga, anataka kukuza biashara yake. Nikaitwa nikamwombea.
Hapo
Namwambia Yesu anakupenda. Anaanza kusema nataka ubani, nataka ubani fulani, mama fulani. Kaniletee hii wanachoma hii. Udi.
udi.
Kaambia sasa rafiki yangu udi yani? Akasema nataka kula moshi. Niambia ha? Kumbe nafikiri naongea na mwanadamu, kumbe naongea na kitu kingine, eti anataka kula moshi.
Huyo jini.
Anataka kula moshi udi. Moshi. Nikasema kaa. Nikasema sha rafiki, hii hata Masaini haijawahi kuona. Mtu nakula moshi. Kaambia leta ugali, pikia mtu ule ugali. Sasa mimi nataka moshi. Kwa sababu nina Yesu. Nikamwambia hamna kula moshi hapa. Hapa unakula damu ya Yesu.
Amina.
Haleluya. Akawa jeuri, akawa mkali.
Amen. Ndio.
Muombe muombe, yakatoka. Alipotoka akakasirika hasa kibinadamu. Aliambia nani amekuita uje uniombee? Mimi haya na vitu nayatafuta mimi, maana mimi natafuta mali. Nikamwambia baki na majini yako. Nikaondoka zangu.
Ndio.
Watu mnapenda shida. Watu mnapenda tabu wenyewe.
Kabisa.
Watu mnapenda kukosa usingizi wenyewe.
Kabisa.
Kwa nini usimruhusu Yesu akutawale?
Ndio.
Kwa nini usimruhusu Yesu akuongoze?
Ndio.
Mpaka utafute viumbe ambavyo vitakuletea matatizo.
Shida tupu.
Unakuta mtu ni tajiri lakini halali kwenye godoro.
Hapo sasa.
Unakuta mtu ni tajiri ana pesa lakini hali nyama.
Hapo sasa.
Unakuta mtu tajiri lakini mtoto wake zezeta. Unakuta mtu tajiri lakini mama yake na babake wamepotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Ndio.
Huo utajiri utakupeleka wapi? Utakupeleka wapi? Ndio maana nakwambia mpe Yesu maisha yako.
Ndio.
Kama wana uwezo wa kupoteza ndugu zao, je, wewe ambaye ni rafiki, je, wewe ambaye hauna ukoo nao, wanaweza wakakumaliza?
Ni rahisi sana.
Na ndio maana watu wengi wanateseka, wanateswa na wanadamu wenzao, wanawatumia majini, wanawatumia mapepo. Hakuna jini mzuri wala jini mzuri mbaya,
Wote majini wabaya
eti mashetani wazuri.
hawapo,
Shetani awe mzuri?
wote wabaya,
Kwanza lini shetani akawa mjomba wako?
haijawahi.
Alafu viumbe vyenyewe vionekane katika macho ya damu na nyama.
Hapo sasa.
Sasa nimepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge, hivyo hivyo ambavyo havionekani katika ulimwengu wa roho. Mpe Yesu maisha yako, aingie ndani yako, uone utakavyovinyonyoa.
Amina, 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 amina.
Unavinyonyoa bila hata maji ya moto.
Amen.
Hujanisikia, hujanielewa. Nasema hivi, mkubali Yesu Kristo. Hayo hivyo vitu ambavyo havionekani, hayo mapepo na majini, unayanyonyoa bila maji ya moto.
Kabisa, kabisa.
Unavikamata, unavinyonyoa nyonya, havionekani na vinanyonyoleka.
Nyonyoa kabisa, nyonyoa kabisa.
Pepo linanyonyoleka mpaka lenyewe linasema nakimbia, umelinyonyoa.
Nyonyoa kwa jina la Yesu. Nyonyoa kabisa.
Chezea watu wenye Yesu wewe. Hakuna cha tunguli wala irizi.
Tunapasua, tunavunja
Nina watoto watano, sijawahi kuchana mchale wala sijawahi kumfunga kimkoba cha irizi.
kabisa.
Mwambia tu Yesu, mlinde mtoto wangu. Kacheza naye sasa, unanyonyoka mazimwa.
Kabisa.
Je, uchawi tulionao, tuna Yesu Kristo.
Amen.
Na wale wamekuona Mungu mwenye nguvu aliyeumba mbingu na nchi.
Amina, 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 amina. Amen.
Kwa nini simpende Yesu?
Anampenda Yesu sana.
Huyu rafiki mzuri hivi. Anasema kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu.
Kabisa.
Dada, mkubali Yesu awe Bwana na maisha yako. Kubali awe Mwokozi wako, utakuwa salama, hautalogeka.
Amina, amina. Kabisa.
Wengine wanateswa na majini mahaba, analala lakini anaamka asubuhi ni mwingine.
Kabisa.
Simama ulipo. Nimekuambia habari za nyakati za mwisho. Nimekuambia kuna moto wa jehanamu.
Ndiyo.
Yesu anaponya, lakini ni vizuri ukaiepuka jehanamu.
Ndiyo.
Na nimekuja kwenye mji nikutangazia tu habari za Yesu.
Nimekuja kwenye mji nikwambie tu Yesu ni Mwokozi.
Ndiyo.
Nimekuja tu kwenye mji nikwambie Yesu ni Mungu.
Ndiyo.
Hakuna kama yeye. Yeye ni mwanzo na mwisho. Yeye ni Alfa na Omega. Siogopi kusema Yesu ni Mungu.
Amina.
Siogopi kusema Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Sitaogopa kutangaza habari zake. Na ndio nimekuja kukuambia habari zake, kwa sababu kama ni magonjwa, Yesu ni mponyaji tu, ni rahisi.
Amina. Amina.
Inawezekana unatesekaga na magonjwa kwa sababu hauna Yesu. Inawezekana unanogeka kwa sababu hauna Yesu. Bora ni kuambia habari za Yesu, umkubali aingie ndani yako ili uwe salama. Na ukimpata Yesu, hata ukiwa peke yako utaomba mwenyewe, hata ukiwa peke yako utalala salama, hata ukiwa peke yako biashara yako haitachezea, hata ukiwa peke yako mume wako, mke wako hatachezea, kwa sababu una Yesu.
Amina, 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 amina. Amina, amina, amina.
Karibu Yesu mahali hapa. Nyanyua mikono yako juu. Karibu Yesu mahali hapa, karibu,
Karibu Yesu mahali
karibu, karibu kwa Yesu. Yes. Kama hujaokoka na unataka Yesu aingie ndani yako, njoo hapa mbele niombe kwa ajili yako.
karibu Yesu mahali hapa,
Karibu Yesu mahali hapa, karibu Yesu mahali hapa, karibu.
karibu karibu Yesu mahali hapa, karibu Yesu mahali hapa, karibu Yesu
Kama hujaokoka unataka kumpa Yesu maisha yako, njoo. Njoo nikupatanishe na Yesu. Kama yupo mtu ambaye hajaokoka, njoo, maisha ni yako. Haya maisha ni yako. Maisha haya ni yako. Nilikwambia jana, ukifa utakufa mwenyewe.
mahali hapa, karibu Yesu mahali hapa, karibu
Hakuna mtu atakayezuia kifo. Lakini kama unataka kumpa Yesu maisha yako, unakuwa wazi tu. Nasema mimi namhitaji Yesu.
Yesu, karibu mahali hapa, karibu.
Peke yangu namhitaji Yesu. Tunaongea Kiswahili tu. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Mahali hapa karibu. Haleluya. Nimezungumza habari za Yesu. Ni wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ni mtu mzima.
Amen.
Wakati mwingine watu wanataka wabembelezwe kwa habari ya Yesu, lakini usalama ni wa kwako, maisha mazuri ni ya kwako.
Amen. Ndio.
Bwana Mungu ni raha.
Amen.
Nisema jana, mtu akitaka kwenda baa, wala haoni aibu kwenda baa.
Amina.
Maana wakati mwingine mimi kama mimi wala sibembele na kuambia ukweli wa Yesu. Na Mungu anapenda mtu ambaye ataenda kwa uwazi na hataki kuogopa chochote.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Basi kama upo kwenye viwanja hivi na una tatizo, njoo tuombe kwa ajili yako. Na shida yoyote na ugonjwa wowote, huyu Yesu ninayemzungumza bado ni mponyaji, atakufungua, atakuweka huru. Kama unaumwa, unajisikia vibaya, unahitaji maombi, tumesema leo naenda ili nikafanyiwe maombi. Karibu.
Amen.
Kijana uliyekuwa unasema unaumwa macho, njoo hapa niombe kwa ajili yako. Na kuokoka yenyewe nasema kuokoka hutaki.
Kimbilia kwa Yesu, kimbilia utapona.
Kwani hasikii? Simama hapo.
Kimbilia kwa Yesu, kimbilia utapona.
Shida ya kwako, toa kofia. Shida ya kwako, alafu nataka ubembelezwe. Kwani wewe kiziwi? Si unasikia? Ya, shida ni ya kwako. Sasa usimringie Mungu. Kama kuna mwingine mgonjwa, mimi huwa sipambani na sirembi. Matatizo ni yako, hata kutafuna mwenyewe. Watumishi wa Mungu, tuombe kwa ajili ya huyu kijana. Geuka tu, simama, sogea hapa. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwema, wewe ni mtakatifu, na kualika hapa.
Asante Jehova.
Mpe mic.
Mungu uliye mwema.
Naomba mpe mic. Nikuja kwa ajili ya kuombea watu macho. Nataka nisikie kwenye mic.
Ndio.
Sawa. Kuokoka utaki?
Kuokoka nataka.
Mbona niliita watu waje kuokoka wewe utaki? Unataka uponywe lakini umtake mponyaji. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu, niko hapa.
Bwana Yesu. Niko hapa.
Nimesikia habari zako.
Nimesikia habari zako.
Ninakuhitaji.
Nakuhitaji.
Nahitaji msaada wako.
Nahitaji msaada wako.
Unisaidie.
Unisaidie.
Uniponye.
Uniponye.
Unirehemu. Unirehemu.
Unirehemu.
Napotezea wokovu.
Napotezea wokovu.
Lakini wewe naomba unirehemu.
Lakini wewe naomba unirehemu.
Niponye maisha yangu.
Niponye maisha yangu.
Alafu nipo tayari kuokoka.
Alafu niko tayari kuokoka.
Niponye macho yangu Yesu.
Niponye maisha yangu Yesu.
Niponye macho yangu Yesu.
Niponye macho yangu Yesu.
Amen.
Amen.
Sisi tutakuombea Bwana akuponye macho. Habari ya kuokoka utaamua wewe mwenyewe. Lakini anayeponya macho ndio huyo huyo anataka roho yako. Kwa hiyo ungekuwa mjanja kweli ukajiona mjanja mjini, laiti ungemkubali Yesu kwanza, kwa sababu macho yatakuwepo tu, lakini moto wa jehanamu ni wa milele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, simama hapo, naenda hapo sasa. Wewe ni mponyaji mfalme, wewe ni mkuu, wewe ni mtakatifu.
Hakika mwamba wa Jehova, wewe ni Mungu unayeweza, ni Mungu unayeponya, ni Mungu unayefungua.
Unaponya macho, lakini unaponya achilia uweza wako ndani yake, achilia uponyaji wako ndani yake, kwa jina la Yesu Kristo.
Tuseme nini kwenye madhabahu yako El Shaddai? Tunamleta jinsi alivyo mfalme mwema.
Alipopakanyaga Bwana, alipopakanyaga Yesu Kristo, akasema neno la kumponya, ukaguse macho yake, ukaguse macho yake Yesu, ukaguse macho yake Bwana, kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana akasema tutaweka mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa watapata afya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mikono isio ni